Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Pamba Jiji dhidi ya Dodoma Jiji umetamatika katika uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza, na Pamba wanapata alama yao ya pili msimu huu na ni mechi ya pili wanalazimisha sare ya bila kufungana katika uwanja wa nyumbani, huku Dodoma alama yao ya kwanza katika mchezo wa pili wakipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Mashujaa pale Kigoma. Nipo na Waziri Junior miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo katika mchezo huu na ni miongoni mwa washambuliaji ambao wameshawahi kufanya vizuri katika misimu kadhaa iliyopita, kina kipita katika miongoni mwa vilabu vikubwa hapa nyumbani Tanzania ikiwemo Yanga pia. Kwa nguvu kubwa ya PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa ya kubashiri, endelea kubashiri kupitia PMBet kwa kuandika www.pmbet.co.tz ili uwe miongoni mwa wafalme ambao wanaendelea kuishi kifalme. Bwana Waziri, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Ah, fresh.
Pole kwanza kwa mchezo.
Nashukuru Mungu.
Bwana, ni mechi ya pili ugenini.
Ndio.
Unashindwa kupata alama tatu.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye football chochote kinatokea. So tutajipanga katika mechi zilizobaki kwa sababu bado mechi 28, so mechi hizi mbili haziwezi kuturudisha nyuma katika malengo yetu. Kwa hiyo tutapush na tutamsikiliza teacher sehemu ambayo atasema turekebishe na tutaendelea kupambana.
Mpaka sasa mechi ya pili maana yake hamjafanikiwa kupata goli lote kutikisa nyavu, na ni miongoni mwa watu ambao katika eneo la striking force. Ugumu uko wapi mapema sana msimu?
Kwa sababu ndo ligi inaanza, kwa hiyo kuzoeana ina taratibu taratibu, na kidogo wengine tulichelewa kwenda pre-season, so kidogo kidogo kwa sababu bado mechi nyingi sana. Kwa hiyo cha kushukuru ni kuendelea kushirikiana na wachezaji na kupambana.
Alama moja katika mechi mbili. Unaona Dodoma sasa ikianza kuendelea matokeo mazuri zaidi.
Yeah, of course, kwa sababu baada ya mechi hii tunaenda kucheza nyumbani, then tunatoka tena away mbili. Kwa hiyo ndani ya mechi tano tuna mechi moja nyumbani. So alama moja kwetu ni nzuri kwa sababu tumecheza away, so tutajitahidi na mechi ya nyumbani tuweze kushinda tupate pointi 4, then na hizo mbili za away twende tukafanya vizuri.
Timu zimefanya maboresho mengi msimu huu, Waziri.
Yeah, nahisi ndo tabia ya Dodoma Jiji.
Nini ambacho mwalimu hasa anawaambia?
Yeye anachotaka ni tucheze mpira, tutengeneze nafasi, tucheze mpira. So na sisi tunasikiliza yale ambayo wanayataka. Kwa hiyo kingine ni wachezaji wenyewe uwanjani, kuwe na ubunifu, then tuweze kuipa timu ushindi.
Kila timu ina malengo, lakini pia kila mchezaji ana malengo mwanzoni mwa msimu. Malengo yako Waziri msimu huu ni yapi? Kwa sababu msimu uliopita kwenye eneo la striker maana yake ndio ulikuwa mwenye magoli mengi. Kama ingekuwa kigezo cha mfungaji bora anatakiwa awe striker, maana yake ungekuwa wewe.
Yeah. Cha kwanza ni timu kwanza, sababu tuna malengo ya timu kama timu. Cha pili mimi ni kufunga na kuisaidia timu, sababu mpira sio kufunga tu, mpira ni kushinda, sababu unaweza ukafunga na msiposhinda. Kwa hiyo timu kwanza, then mengine yanafuata.
Na Dodoma wategemee nini?
Watusapoti, waendelee kuisupport timu yao kwa sababu football ni fans na wachezaji. Kwa hiyo support yao inatupa sisi nguvu kuendelea kujituma katika mechi zilizobaki. Tuna promise ushindi.
Shukrani sana.
Asante.